Hi guys, welcome back to our channel and kindly kawe ni mgeni subscribe and turn on the notification bell. So guys, jana nilipost video ya about kupata mtoto and kuna swali niliulizwa nitaijibu hapa because I know itasaidia wengi. So kuna mtu aliniuliza the challenging part ama part ile ngumu sana inakuanga gani kwa mtu ametoka Uarabuni, especially umetoka Uarabuni umeplan kuishi Kenya kabisa, ni kitu gani inakuanga challenging ama ni part gani inakuanga ngumu? Kumbukeni you guys, niliongea about ukijua unakuja Kenya kuishi, jipange. Hiyo kujipanga ni kumaanisha either you know what you are coming to do, because watu wengi hawajuingi hii. Sahii uko Uarabuni unapata pesa every month. Sometimes wengi usahau na life walikuwa wanapitia wakiwa Kenya, but the moment umerudi Kenya bila kujipanga, ile ant life ilikuwa ulikuwa unapitia before ndio ikakupeleka Uarabuni, you are coming back to the same life. Unaona ile challenges ulikuwa unapitia, you are coming back to the same life if at all hujajipanga. Sawa? So ni vizuri ujipange. Na hii kujipanga ni nini? Sana sana, and the one thing I regret the most ni kukua si kufungua kazi nikiwa Uarabuni, because that was the easiest way kufungua kazi ukiwa Uarabuni. But sasa nakwambia wewe ndo ujipange ukiwa hapo Uarabuni, mahali uko kwa Uarabu. Unaona venye wanasemanga kuheal ni kama heartbreak. Ukipewa heartbreak wanasemanga uheal from the crime scene. And sasa nitakwambia ujipange ukiwa kwa hiyo crime scene. Crime scene ni pale Uarabuni kwa Mwarabu. Fungua kazi ukiwa hiyo Uarabuni. Okay? Kaa chini pale ukiwa pale Uarabuni ufikirie nitaenda kufanya biashara, nitaenda kufanya nini? If ni biashara and you have trusted person in Kenya, mtume akutafutie nyumba ya kazi depending na location mahali unataka. Decorate hiyo nyumba ukiwa tu Uarabuni the first month. Decorate ukiwa Uarabuni. Unaona? Yaani kwa hiyo kazi umefungua mwezi mmoja pengine haijafanyiwa kazi. Ukikuja tu ni kuweka stock na kufungua na kuendelea, we lala. Na kuendelea. Unaona? Unaweza decorate hiyo nyumba ukiwa Uarabuni because kudecorate sometimes haikuangi kazi rahisi. Unaweza decorate ukiwa Uarabuni, uweke stock ukiwa Uarabuni, ukikuja tu ni kuingia tu kwa kazi na kuendelea. Hiyo itakuwa rahisi sana na itakusaidia wewe mwenye unakuja kuishi Kenya bila kurudi Uarabuni tena, itakusaidia kabisa. Second thing, uko Uarabuni unataka kukuja kuishi Kenya bila kurudi tena Uarabuni, avoid hawa watu ma ex girlfriend wenye wanawadanganya ati join group ya WhatsApp mfaa tufanye drop and shipping sijui whatever. Umetoka Uarabuni, sawa, and then mtu anakuja anakupea kazi ya drop shipping kwa kazi yake. Uoni ni kama huyo mtu anakutumia vibaya? Yaani unatoka Uarabuni unakuja kutumikia ex girlfriend mwingine. If mtu ni mzuri anakupenda, ni ingieni group ya WhatsApp tujadiliane venye mtu anaweza jifungulia biashara yake. Kama wewe ni kadama, if uko Uarabuni, listen to me carefully. Usikubali kuingia kwa hizo magroup za ati ingieni tufanye drop shipping. Ati kadama amefungua kazi, utakuwa unaenda unachukua vitu kwa kazi yake, unaenda unafanya drop shipping, unapata ka pesa kadogo. Kwa nini msijadiliane jinsi ya wewe kufungua kazi yako? If ni drop shop shipping whatever, ufanye ya kazi yako. Why? If ni mtu mzuri, kwa nini asiwaelezee jinsi ya kufungua biashara yako wewe mwenyewe kama yeye alivyofungua? Drop shipping whatever, si ya mtu ametoka Uarabuni. Hapo umekuja kutumikia kadama mwingine, mtu mwingine. Unaona? Na what if siku moja haamue hiyo kitu ameipandisha bei? Ulikuwa una drop ship, anauza nguo kama anauza for example anauza nguo 1,000. Wewe unaenda unachukua anakuuzia na 1,000, wewe unaenda unapeleka mali unaipeleka na 1200, unapata 200 yako. What if siku moja apandishe bei and hiyo nguo haitakuwa inaweza nunulika tena, utafanya nini? Utafanya nini? Utabaki hivyo bila anything. So kama wewe ni kadama bwana, fungua kazi ukiwa Uarabuni. Plan your job ukiwa Uarabuni. Plan life yako venye utakuja kukaa ukiwa Uarabuni. Sawa? Wenye hamuna support ya social media. Unajua mnatuonanga sisi hapa na Ivano sijui na kina nani tumejishikilia Kenya. Some of us tumeshikiliwa na social media. Kufanya hizi ma content tunafanya huku. Na tumewaambia mara mingi, personally nimewaambia mara mingi sana. Watu wako Uarabuni, you can testify, nimewaambia mara mingi sana.
Fungueni YouTube, jifunzeni kupost YouTube, jifunzeni kuedit tu video, jifunzeni kufanya tu video twako mupost kwa YouTube. Amsikiangi. Inashikilianga mtu pakubwa sana. Ndio imetushikilia mimi na Ivano. Mnaweza enda muulize Ivano YouTube imemsupport aje, mimi niko hapa imenisupport aje. Inasaidia pakubwa sana. Because ni side hustle yenye nilichukulia kama serious because nitafanya, eh? So if unakuja Kenya kukaa, make sure uko na plan B. Plan B ni make sure uko na a place ama uko na another source of income. Uko 100% sure this is my source of income. Make sure uko na another source of income. Unaona, siku hizi kuna social media, unaweza kuja hata umefungua duka mahali unadhani una customers, ingia TikTok live, ingia hata kama uko na YouTube, uko na Facebook, we tuuzie manguo kwa hizo social media platforms zako, tuuzie ma handbags, tuuzie viatu, tuuzie anything, tutanunua, tutanunua. So mtu asikudanganya ati oh, sijui kuja Kenya fanya. Jipange ukiwa hiyo Kenya. Ukiwa hiyo Saudi, I mean. Uko Saudi hujui mahali mtu anatoa vitu na wholesale, kuja unitafute. Mimi nao ukinitafuta siwezi kosa kukuambia wanatoanga hii na hii wapi. Si, kama najua siwezi kunyima hiyo information. Eh? Unataka kuuza handbags, unataka kuuza manguo za wasichana, hizi mnaona zinauzwa kwa TikTok 500, 600, 700, hizo unataka kuuza viatu, whatever you want to deal with. Kuja uniambie Chairlady, hii kitu na hii kitu na hii na hii nataka kuanza kuuza nikirudi Kenya nitaanza wapi? Siwezi kukunyima that information because nikikaa nayo hainisaidii pia. Unaona? Unajipanga. Unaenda unanunua dress na 450, unaenda unauza 700. Usitake hata kukula sana, usiuze 1000 kama wale wengine. Unanunua two piece na 700, 600. Enda we uza 800, 900, 1000. Hata usiuze 15 kama wale wengine. Uza kidogo kidogo tu, pata faida kidogo kidogo. Handbags, nunua na wholesale. Eh? Depending na bag unanunua, nunua tu na wholesale. Enda uza tu na bei kidogo kidogo tu, utaona venye utafanya vizuri. Which is far better than mtu anakuambia ati kuja nikufunze drop shipping. Drop shipping ni wapi? Drop shipping ni ya sisi ma housewife. Drop shipping ni ya sisi ma housewife wenye tunategemea kamshahara ka bwana end month. Drop shipping ni yetu. Drop shipping si ya mtu ametoka Uarabuni eti anakuja kuitegemea, no. So anybody mwenye anakuambia join WhatsApp group tufanye drop shipping, avoid that thing, avoid kabisa. Ingia kwa ule mtu mwenye anakuambia tufanye biashara tufungue tu, huyo atakusaidia sana. Na nikiwa Saudi kuna time nishaikuja na plan, eh? Although the plan iliignoriwa na wengi, but wenye walikubali sahi wamesaidika. Tumesaidika na tuko mbali sana. Nikiwa Saudi kuna time nishai kuwa na ka group, you know? Si ile group yangu ya WhatsApp, nishai kuwa na ka group ya watu tuungane tununue vitu kutoka China. And we did, tukaimport vitu. Sahi some of the people wanaendelea kuuza. Because mna import mkiwa watu wengi, mnaungana mna import mkiwa watu wengi, na the more mko wengi the more transport hii pesa ya kuleta inashuka chini. Unaona? The more mko wengi pesa ya kuleta inakuwa kidogo. Sasa hiyo kitu inasaidia watu. But wewe uko hapo tu ati nikienda Kenya sijui Saudi tano tena Saudi. So utakaa Uarabuni hata 10 tena, hata 20 tena, 30 tena, but you are doing zero. Unafanya zero grazing, yani unakanyanga backwards. Unakanyanga hapa unarudi. Wengine wakitoka 2026 waingie 2027. Wewe unatoka 2026 unaingia 2025, unatoka 2025 unaenda 2024, 2023, 2020, unarudi hivyo nyuma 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 nyuma. Kuishi Uarabuni ndio hivyo. Haisaidii hata kidogo. Kuishi Uarabuni kidogo inasaidia wanaume na ambao wameacha family Kenya. Kidogo wanachopata ni mabibi wana manage. Wakikuja Kenya mashallah wanapatanga a lot of investments zimefanywa na mabibi. If at all uko na bibi yako na akili. Wanapatanga mabibi wamefanya wonders. But kwa sisi single mothers, wewe ni single mother umekaa pale Uarabuni, you are doing nothing for yourself, my dear. So think twice. Tafuta my information on how to start a job. Last year mwezi wa 10, hiyo time nilikuwa nimejibeba, nilikuwa na mimba ilikuwa kubwa sana. Unaona ilikuwa like my third trimester, nilikuwa kanaelekea kuzaa.
Kuna this lady alinikujia akitoka tu Saudi. "Suzy, uko unaishi wapi Nairobi?" Sijui. Nikamwambia mahali naishi. "Unaweza nitafutia nyumba ya kazi huko?" Sijui. Nikamtafutia. Eh? Si alikuja na amefungua kazi na inaendelea. Na mimi kwanza nakuwa support wake, naenda pale nanunua kitu anauza na ninamsupport. Anaendelea vizuri sana. Eh? Hadi ni juzi nilikuwa namwambia afikirie kuingia TikTok, aanze tena kufanyisha biashara yake kwa online. Si anaendelea vizuri sana. Hmm? Na kuishi life ya juu yenye mnatarajia kuishi mkitoka Gulf. Aliniambia nimtafutie na bed sitter ya kulala. Watu wengi mnatoka Uarabuni na mnataka starehe, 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 starehe. I know someone mwenye alitoka Uarabuni and within 2 weeks alikuwa with nothing. Mnatoka Uarabuni huku ni starehe, kurukaruka, kutembea. Pesa ya Uarabuni huwezi sherekea nayo. Hii pesa huwezi kula raha nayo, bwana, huwezi. Pesa ya Uarabuni huwezi kula raha nayo. Let me tell you. Fika tu, think what you want to do, fikiria, fanya kazi and that's it. Ukifikiria nitaenda kuswimu, nitaenda Mombasa, nitaenda Zanzibar, nitaenda wewe, hii pesa kuwa bure kabisa, kuwa bure kabisa. Eh? So if unataka kusaidika, I hope this information itakusaidia. Wacha sisi tuendelee kunyonyeshana, si ndio mama? Eh. Thank you so much for watching and remember to turn on the notification bell in case uko na swali, uliza kwa comment section, nitakujibu. Bye.